Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangwalla ametoa siku 7 kwa wakurugenzi wa kampuni sita za uwindaji nchini pamoja na mtumishi wa wizara hiyo Alex Aguma kufika ofisini kwake kujibu tuhuma za kujihusisha na ujangili zinazowakabili. Kampuni hizo ni Mkwawa Hunting Safaris Tanzania Limited, Balete Safari Corporation Limited, Game Frontiers of Tanzania Limited, Tanzania Game Trackers Safaris Limited, Wengat Windrose Safaris Tanzania Limited na kampuni ya Mwiba Holdings Limited. Waziri Dr. Kigwangwalla amedai kampuni hizo zinakabiliwa na tuhuma nyingi ikiwemo ya uwindaji haramu, uhuishaji wa umiliki wa vitalu vya uwindaji pasipo kufuata sheria, ujangili na makosa mengine ya udanganyifu na rushwa dhidi ya rasilimali za taifa. Allen Silvery anatueleza zaidi.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangwalla ametoa agizo hilo mjini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuzitaka kampuni hizo zilizobainika kujihusisha na ujangili kujisalimisha kabla hatua za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao.
Nitataja baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yakifanywa na kampuni hizi ambayo yapo kinyume cha sheria na taratibu za uwindaji, ikiwemo uwindaji haramu, ikiwemo uhawilishaji wa umiliki wa vitalu vya uwindaji pasipo kufuata sheria, ikiwemo makosa ya ujangili, ikiwemo makosa mbalimbali ya udanganyifu katika kujaza fomu za waangalizi, ikiwemo makosa mbalimbali ya rushwa, makosa ya uhalifu dhidi ya rasilimali za wanyamapori, ikiwemo uhujumu uchumi, ikiwemo ukiukwaji wa kanuni za uwindaji, mfano kupiga wanyama usiku, kuwinda wanyama bila kujali umri wa wanyama, kuwinda wanyama nje ya idadi ya wanyama ambao umepewa, yani ku exceed ile quota ambayo umegawiwa, lakini pia kutokulipa tozo mbalimbali za maendeleo ya jamii kwenye vijiji jirani na maeneo wanapoendesha biashara yao ya uwindaji, lakini pia kushindwa kuendesha ipasavyo shughuli za kuzuia ujangili.
Kadhalika, Waziri Dr. Kigwangwalla ameliagiza jeshi la polisi kuwakamata vigogo wanne ambao hakuwataja kwa majina wanaodaiwa kuhusika kupanga njama za mauaji ya kikatili dhidi ya aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Palm Foundation iliyokuwa ikijihusisha na mapambano dhidi ya ujangili, Wayne Lotter.
Ni watu wakubwa, ni matajiri wakubwa na wana mitandao mikubwa ya ujangili, na ninafahamu taarifa hizi polisi wanazo, lakini hawajachukua hatua za kuwakamata watu hawa na kuwafikisha kwenye macho ya sheria, na muda umekuwa ni mrefu, na sisi wenye taarifa hizi sasa tunaanza kuchoka kusubiri. Sasa ninawapa siku 7, sitaki kutaja majina kwa sababu sitaki kuharibu shughuli yao ya uchunguzi, lakini ninawapa siku 7 wao wamewakamata watu hao. Na hawa watu wanne ambao ninawataja walihusika kupanga njama ambazo zilipelekea kusababisha mauaji ya kikatili ya mkurugenzi wa kampuni ya Palms Foundation ndugu Wayne Lotter mwezi Agosti mwaka jana.
Katika hatua nyingine, Dr. Kigwangwalla ametoa siku 30 kwa baadhi ya viongozi wastaafu na walioko madarakani kuwasilisha nyaraka za umiliki halali wa kiwanja namba 4091 kwa kamishina wa ardhi baada ya kuthibitika kwamba kiwanja hicho ni mali ya Bodi ya Utalii Tanzania. Lakini pia pamoja na mambo mengine, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangwalla ameeleza mikakati mbalimbali katika wizara ikiwa ni pamoja na kumaliza migogoro ya mipaka kati ya hifadhi za taifa na wananchi. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.